Sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14 imeandikwa, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Na kisha Paulo anaenda mbele kufafanua sababu za Kristo kuangikwa juu ya mti ni nini. Anasema ni ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Paulo anawaambia Wagalatia, Kristo alitukomboa kutoka laana ya Torati. Naomba mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie umekombolewa kutoka laana ya Torati. Wangapi wamekombolewa na Bwana Yesu? Hebu tumpe kelele za shangwe huyu Yesu. Sasa Paulo ameongea kitu kimoja ambacho kilinipa kutafakari. Anasema iko sababu iliyopelekea Yesu kufa pale msalabani. Iko sababu. Na sababu hiyo Paulo anaiita baraka ya Ibrahim, ambayo ni sisi tunaomwamini Kristo Yesu kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Amen. Haleluya. Nilitafakari kidogo hapo kwamba kwa nini ili Roho Mtakatifu aje, kwa nini ilimlazimu Yesu afe msalabani? Kwa nini? Na Roho wa Mungu akanikumbusha kurudi nyuma kuiangalia historia kuanzia kitabu cha Mwanzo, kuliangalia kusudi la Mungu na ni wapi mambo hayakwenda vizuri, ili kuipata hii picha ambayo Paulo hapa anawaambia Wagalatia. Wote tunafahamu, ukifungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema hapo mwanzo Mungu alifanya nini? Naomba nikusikie kwa sauti iliyoshiba. Hapo mwanzo Mungu alifanya nini? Aliziumba mbingu, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena. Asante sana. Na giza limefanya nini? Limefunika juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Asante sana. Alafu kisha akasema Roho wa Mungu akafanyaje? Akatulia juu ya uso wa nini? Wa vilindi vya maji. Naomba nisaidie kumpongeza jirani yako, mwambie uko vizuri. Mwambie uko rohoni. Haleluya. Lile neno nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwenye tafsiri Ya asili inasema dunia ilikuwa ni shapeless halafu formless, yani haina sura, halafu yani sura yake mbaya, iko ovyo ovyo, haijapangika na haina muundo maalum. Lakini pia inaendelea kusema hapakuwepo mfumo wowote wa uhai. Halafu bahari ilikuwa ikiunguruma na palikuwa na giza nene ambalo hakuna namna yake limewahi kutokea. Ni lile giza ambalo hauwezi ukaona hata nchi moja kutoka kwenye jicho lako. Lile giza ambalo hakuna hata chembe ndogo tu ya mwanga ambayo inaweza ikakufanya uone hata nchi moja. Wanathiolojia wanaamini ndio giza ambalo lilifunika Misri kipindi kile cha yale mapigo. Lakini pia wanaamini ndio giza ambalo atatupwa shetani kwenye lile shimo lisilokuwa na mwisho. Lakini pia wanaamini ndio giza ambalo litatokea wakati wa ghadhabu ya Mungu inamiminwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Na pia wanaamini kwamba ndio giza lililotokea Yesu alipokata roho msalabani. Lile giza ambalo lilifunika kwa muda wa masaa matatu ilikuwa ni aina hiyo ya giza. Dunia haina mfumo wowote wa uhai. Dunia haina umbile, haina sura. Na bahari inaunguruma na giza limetanda juu ya uso wa nchi. Ndipo neno la Mungu linasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Namna alivyotua, neno lililotumika kuelezea namna Roho alivyotua juu ya uso vya vilindi vya maji inaelezea kwa namna ile kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake, vyote vinazama ndani ya huyu mama kuku. Tuko pamoja eh? Sasa Roho wa Mungu aliposhuka, dunia yote ilizamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Mungu wangu. Iliatamiwa na Roho Mtakatifu, ilifunikwa na Roho Mtakatifu, na aliketi juu ya hiyo dunia wala hakuondoka. Na ndipo dunia hii isiyo na umbo, na ndipo dunia hii isiyo na sura, na ndipo dunia hii iliyojaa giza, Mungu akaanza kutamka uumbaji, na Roho Mtakatifu anatekeleza ule uumbaji. Iwepo nuru, maji yatengane, nchi kavu na bahari, wawepo viumbe baharini na nchi kavu, ndege wa angani, pawepo na mianga na nyota, jua, mwezi, kila aina ya uumbaji ulifanyika. Wakati huo Roho wa Mungu ameatamia dunia. Roho wa Mungu akikaa juu yako, kuna vitu vinaenda kuumbika kwenye maisha yako. Hiyo amina sijaisikia bado. Nasema Roho wa Bwana akikaa juu ya maisha yako, kuna vitu vinaenda kuumbika kwenye maisha yako. Neno la Mungu linaenda kuwa hai kwenye maisha yako. Lile neno utakalolisoma na kuliamini, Roho wa Mungu atalipa uhai na litaleta matunda kwenye maisha yako. Pale Roho wa Mungu anapokaa juu yako, hata kama maisha yako yalikuwa hayana shape, jiandae kupokea shape. Nasema hata kama biashara yako ilikuwa inayumba yumba, jiandae kuona mabadiliko. Hebu mtu mmoja anayenielewa aseme amina. Wangapi wanasema Roho wa Mungu hukaa juu yangu? Hebu tumpe makofi huyu Roho Mtakatifu. Mungu Sema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mwanaume akaumbwa, baadaye akaonekana mpweke, pigwa usingizi, ubavu uchomolewa, umbwa mwanamke, maisha yakaendelea. Roho wa Mungu ameatamia. Hata ile shughuli ya uumbaji wa mwanamke na shughuli zote zinaendelea, ni Roho wa Mungu alikuwa ameatamia. Baba, unapojiondoa chini ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anapoondoka, kuzimu inakuja juu ya ndoa yako, juu ya uzao wako, na hakuna wa kuiondoa, maana aliyekuwa akizuia ameshaondolewa. Kuna tisha kama nini kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Nje ni yule yule, kila kitu kiko vile vile, hujui kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kimeondoka cha kimungu juu yako na kuna kitu kimeingia cha adui juu yako, na yuko huru kukufanya chochote wakati wowote. Ndio hatari ulionayo. Nje tutakuona yule yule wa siku zote, kwenye ulimwengu wa roho Yesu machozi yanamtoka, mwanangu hajui kinachoenda kumpata. Mungu atuhurumie. Nasema Mungu atuhurumie. Daudi alimwambia Mungu maneno haya, Mungu, nimekukorofisha, umenipiga viboko, hata mimba yangu ilichukuliwa hatiani na nimeakoroga na jua. Ninaomba neno moja, Roho wako Mtakatifu usiniondolee, usiniondolee, usiniondolee. Ni maombi yangu usiku na mchana, Roho Bwana usiondoke ukaacha maisha yangu. Ninapokosea sema na moyo wangu unirejeshe, kwa sababu inatisha. Roho Mungu akiondoka kaniacha, hiyo kuzimu ikija ina ghadhabu kiasi gani juu yangu? Ina ghadhabu kiasi gani juu yako? Cheza na vyote, sio Roho Mtakatifu aliyekuwa ameatamia dunia akaipendezesha, hata wanadamu wakasema ni bustani ya Eden, mahali pa kuishi. Sasa ameondoka. Miiba na michongoma itakuzalia, utazaa kwa makelele leba, mwanaume utakula kwa jasho. Roho Mungu ameondoka. Wangapi mchana wa leo unasema Roho wa Mungu usiniache? Maisha yakaendelea. Sasa ikawa sio tena Roho Mtakatifu juu ya dunia nzima. Walipomrudia Mungu, Roho wa Mungu alikuja juu ya baadhi ya watu waliokaa sawa naye. Wale ambao hawako sawa naye hakushughulika nao. Baadaye Mungu akasema, Abraham uko wapi? Niko hapa. Tunaanza uzao upya. Ninawapenda hawa jamaa, kilichowafunika sikitaki. Nataka niandae mpango wa kuwarudisha kwangu. Abraham anakuwa taifa kubwa, tunaifahamu hiyo story. Amen. Isaka anazaliwa, anatembea kwenye agano, tunaifahamu hiyo story. Yakobo naye tapeli ikabadilishwa akawa mtu mzuri, zao watoto 12, tunafahamu hiyo story. Wakayakoroga utumwani miaka 430, Mungu anawaijia. Mbia Musa, mwambie Farao aruhusu watu wangu. Farao achia watu wa Mungu. Mungu ni nani hata nimtii? Mungu akasema, Musa, tunaanzisha game hapa. Mungu akamwambia, niandalieni mwanakondoo. Ukiona Mungu anagusa eneo lenye damu, ujue hapo kuna balaa inaenda kushuka chini ya jua. Niandalieni mwanakondoo, maana anachoenda kukiachilia Misri hawatakisahau milele. Chinja mwanakondoo, damu kwenye miimo ya milango. Hiyo story tunaijua sana, tumetoka Pasaka juzi tu hapa. Haya, walipopaka damu, unajua Mungu alisema msile mnyama na damu yake, maana damu ni uhai. Maana yake wameweka uhai wa ile damu. Maana yake inakuambia kwenye damu kuna roho. Damu ya Yesu na roho wanaenda pamoja.
Nifuate vizuri. Walipoweka damu kwenye milango, malaika wa hukumu alipopita, alipoona ile damu, Biblia inasema akapita juu yao, hukumu ikapita juu yao. Passover, Pasaka. Hebu hukumu ya Bwana ipite juu yako, ukae chini ya damu ya Yesu. Aliyenielewa mmoja aseme amina iliyoshiba. Na ilipopita juu yao, ikaanguka juu ya nyumba zote za Misri. Niliongea siku ile pale kwenye kutaniko. Msiba nchi nzima, nani akazike kwa mwenzake, kila mmoja kafiwa. Farao akaita Musa, Musa njoo. Wakati huo Misri inalia namna hiyo. Angalieni hatari ya kukaa chini ya giza. Nchi nzima inalia, lakini walio chini ya damu, sherehe kama yote. Hebu damu ya Yesu ikae juu ya maisha yako. Farao anamuita Musa. Unajua hakuwapa ruhusa, aliwafukuza. Tokeni mwende mkamtumikie Bwana Mungu wenu, mkaniombee na mimi. Mpaka Farao anahitaji maombi. Siku zinakuja neema ya Mungu itakaa juu yako mpaka adui zako watahitaji baraka yako juu yao. Aliyenielewa peke yake ndiye aseme amina iliyoshiba. Biblia inasema hivi. Unajua nini kilitokea kwenye ulimwengu wa roho baada ya ile damu ya mwanakondoo kumwagika ikiwa mfano wa damu ya Yesu Kristo? Roho wa Mungu alikuja juu ya taifa la Israeli. Na aliposhuka juu yao, Biblia inasema walipokuwa wanatoka Misri, tayari Roho Mtakatifu aliwaongoza mchana kama wingu, usiku kama nguzo ya moto. Kwa sababu ya damu, Roho alishuka. Paulo anasema kwa sababu ya damu ya Yesu msalabani, baraka ya Ibrahim, Roho anashuka. Wingu mchana, hawakuhitaji miamvuli. Lile wingu liliwakinga na jua, wakawa chini ya ubaridi. Usiku hawakuhitaji torch. Jangwani kuna baridi kali usiku na kuna joto kali mchana, lakini usiku kwenye baridi kali lile wingu liligeuka likatoa mwanga na joto, wakapata joto, hawahitaji makoti. Mchana hawakuhitaji kuvua mashati wala makoti, lile wingu lilifanyika air condition likawapoza. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Ukiwa chini ya damu ya Yesu Kristo, tegemea wingu la Roho kukaa juu ya maisha yako. Na ninamtabiria mtu mmoja mahali hapa mchana wa leo, ukijiweka chini ya damu ya Yesu, tegemea maisha yako kuongozwa na kufunikwa na Roho Mtakatifu. Hebu sema amina yenye afya mchana wa leo. Hebu sema amina yenye afya mchana wa leo. Mungu wangu na Mwokozi. Na walipokuwa wanatoka, lile wingu liko mbele yao, wanakaribia bahari ya Shamu. Farao akasema, wale watumwa wanaenda, haiwezekani, lazima niwafuatilie, tuwarudishe, uchumi wa nchi usije ukaporomoka. Maana mle ndani palikuwa na maarchitecture, palikuwa na mainjinia, palikuwa na wanasayansi wa kiwango cha juu ambao walisababisha uchumi wa Misri upande. Sasa wanaondoka, Misri inaenda kuanguka kiuchumi, tufanyeje? Tuwafuatilie, tuwarudishe. Hilo lilikuwa ni kosa la kiufundi. Biblia inasema Israeli wakiwa kando ya bahari ya Shamu, majeshi ya Misri yanakuja. Biblia inasema malaika wa Bwana aliinuka akaenda nyuma ya jeshi la Israeli, na Biblia inasema lile wingu liliondoka likarudi juu ya jeshi la Israeli, likakaa likashuka, likafanyika tanuru ya moto, likawatenga wa Misri na Waisraeli. Waisraeli wako hapo, lakini Biblia inasema wa Misri walisafiri usiku kucha bila kuwafikia Waisraeli, na wako pale mbele wanawaona. Bwana akikufunika, adui yako hawezi kukupata, katika jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanasema Bwana nifunike mchana wa leo? Jamani, kuna raha yake Roho wa Bwana anapoatamia. Adui anakutafuta, uko hatua moja mbele yake, atakutafuta mwaka mzima akufikie. Usiku kucha wako na magari ya farasi, kichi kichi kichi, wale pale, na hawatembei, wamesimama na farasi. Jamaa amekanyagia mpaka mwisho.
Na hawakuwapata usiku kucha. Mungu wangu, kuwa na roho wa Bwana. Alfajiri Israeli wamelialia, we wingu liko hapo na bado wanalia Musa. Wengine wanasema tumdunge mawe. Musa naye akaenda mbele za Mungu, Bwana Mungu we, kuna hukumu ya mawe hapa. Mungu akasema usinililie mimi dogo, waambie Israeli waendelee mbele. Ninampenda huyu Mungu aliye hai. Wakati wewe unalia, yeye anakuambia usiangalie hiyo shida, wewe chapa mwendo kuendelea mbele, niko pamoja na wewe. Waambie Israeli waendelee mbele. Musa akarudi kwa mbwembwe kama zote. Alafu Bwana anampenda Mungu, ukiheshimu neno lake naye anaheshimu maneno yako. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Musa akarudi akamwambia, hey! Asilie mtu hapa. Unasemaje mtumishi wa Mungu? Bwana anasema tuendelee mbele. Wapi? Mbele. Unaiona bahari? Hey! Tuendelee wapi? Mbele. Alafu Musa akaongezea na mengine Mungu hakumtuma. Na Mungu akayaheshimu. Akasema na hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona milele. Hiyo Mungu hakumtuma, Musa alijazilizia mwenyewe. Ukimheshimu Mungu, yale utakayoyatamka Bwana naye atasimama nayo. Hebu nisikie amina mahali hapa. Musa akainua fimbo. Biblia inasema kutoka mashariki upepo ulikuja. Ukisikia chochote kwenye Biblia kinasema kutoka mashariki, mara nyingi huwa inaashiria ni kutoka mbinguni, na mara nyingi huwa ni Roho wa Mungu. Alikuja kama pumzi ya upepo toka mashariki, akachana bahari katikati. Ni nini kinachokusumbua? Mruhusu Roho wa Bwana aingilie kati hapo. Ayayaya. Bahari sha. Israeli hapo hapo walikuwa wanalia. Ambia, mwanangu we, umecheki kitu hicho? Afu mwingine anasema, ndiye alikuwa anatetemeka hivi. Afu ndipo anainuka anasema, unajua nini? Nilikuwa nasikia kuna kitu ndani. Walokole waga mnazingua sana saa nyingine. Semani, Musa aliporudi toka mlimani, nikasikia kuna kitu. Ndipo Israeli wanaingia kwa swaga kama zote ndani ya bahari. Maji maji huko. Na masista dua naanza hapo hapo na selfie za kutosha. Na kujirekodi clip fupi fupi kurusha status. Kama mnavyoona hapa ndio bahari ya Shamu. Hapo nyuma yangu kuna mamba, kuna papa, kuna dolphin, kuna sangara. Kasolo mgebuka ndo upo. Haleluya! Ninasema Bwana anaenda kukupa raha katikati ya vizuizi vyote vinavyosimama mbele yako, na unaenda kupita kwa ushindi, maana Roho wake yuko juu yako. Sema amina iliyoshiba. Ha! Mungu wangu na Mwokozi. Wamisri wakasema, si ni kuingia tu, tunaingiemo. Biblia inasema Mungu akawachungulia Wamisri kutoka katika lile wingu, ile nguzo ya moto. Kumbe ukiwa na Roho wa Mungu juu yako, macho ya Mungu yako pamoja na wewe, yanakuongoza uende salama na yanachungulia adui yako ana kusudi gani. Ndio maana usihangaike hata kupeleleza adui yako anakuwazia nini. Wewe muwaze Bwana wa majeshi. Ninasema wewe muwaze Bwana wa majeshi, na mengine yote muachie yeye, maana alisema mimi ni Bwana wa vita na vita ni yangu. Ndio maana Musa alisema hamuhitaji kupigana, leo mtauona wokovu mkuu wa Bwana. Israeli wanavuka. Biblia inasema hivi, Mungu akaanza kuwafadhaisha wa Misri. Unafahamu kufadhaisha ni nini? Yaani Mungu hakutaka kuwapiga, akaanza kucheza nao game. Ananyofoa tairi ya gari, gari nyingine anatoboa, wanaanza kuziba pancha, wanafungua gereji. Fadhili akapata ajira. Sio aliyeokoka, Fadhili wa Misri. Unafungua gereji ndani ya bahari ya Shamu, eti maji yanakusubiri.
Umepiga jeki. Israeli wanaenda, wao kazi yao ni kukarabati, kuweka vipuri vipya. Israeli walipomaliza kuvuka, kuna watu wengine wanakuwa salama kwa sababu wewe upo. Ukitoka ni balaa. Nakwambia, kuna wanaume hapa mnajifanya wajanja na ndevu wajanja, unakanyanyasa kwa kamama, kumbe ni kwa maombi yake ndio unapumua. Si? Halo, halo. Hey. Wameamka. Haujawahi kusikia watu wanasema hivi, mke wake alipokufa alienda na mali zote, ndio alikuwa na mkono wa mali. Sio mkono wa mali kwa maana ya kwamba alikuwa tuna bahati. Hapana, alishika ile biashara kwenye ulimwengu wa roho. Heshimuni sana hawa wamama. Na mkitoka hapa kila mwenye mke mpeleke kwenye kiti moto. Sasa na nyie mkipelekwa mnikumbuke na mimi, waone sura zao. Haleluya! Kuna watu wanakuwa salama kwa sababu upo, uwepo wako. Unafikiri ni kwa nini mtu huwa anakumbukwa akifa? Kwa sababu umuhimu wake huwa unaonekana pale ambapo hayupo. Walipokuwa wote ndani ya bahari ya Shamu, ilikuwa shwari mpaka wanapiga na jeki ndani ya bahari ya Shamu na hawajaokoka. Inawezekana unaishi kwenye nyumba ya wapangaji, wanalala vizuri, hawajui siri kwa sababu wewe umeweka ulinzi hapo. Ukiondoka wananyonywa damu. Kuna watu wananielewa mchana huu wa leo? Walipomaliza kuvuka, Mungu akamwambia Musa, ulifungua ukurasa, utabakia wazi kama haujaufunga tena. Nyoosha fimbo, turudishe bahari ya Shamu iendelee. Samaki wana shughuli zao tulizisimamisha. Popote unapoenda, ulimwengu wa roho huwa unasimama kwa ajili yako. Hamjanielewa? Popote utakapoingia wewe, ulimwengu wa roho uko attention kwa ajili yako. Na kuna vitu Mungu ataviachilia na kuvifunga kwa sababu wewe umetamka kwenye eneo hilo. Mungu akamwambia Musa, ukinyoosha nafungua, ukinyoosha ninafunga. Na ndio maana Biblia inasema nimewapa mamlaka, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, lolote mtakalolifungua duniani na mbingu zinafungua. Mwambie jirani yako, mimi sio wa kawaida. Nikitamka sahihi unaotamkia. Unajua kwa nini yote hayo yanatokea? Ni kwa sababu Roho amepewa nafasi ya kufunika tena. Amen. Amen.